بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، القنوت في الصلوات الخمس للنازلة. Qunut katika sala tano, linazila, kwa sababu ya nazila. Annazila ni jambo lolote la balaa linaloenea katika umma, ndiyo inaitwa nazila. Ikitokea janga lolote ambalo ni matatizo kwa umma, wanamuomba Allah subhanahu wa ta'ala katika sala tano, Allah aondoshe balaa lile. Hiyo ndiyo annazila, na hii inakuwa qunut lisalawati alkhams zote, katika sala tano zote. Qala rahimahullah, wa kana sallallahu alayhi wasallam idha arada an yad'u ala ahadin au yad'u li ahadin qanata fi rak'ati al-akhira ba'da ar-ruku'. Alikuwa Mtume sallam akitaka kumwapiza yoyote au kumwombea yoyote kufanya kunuti katika rakaa ya mwisho baada ar-rukuu. Alqunut linnazil inakuwa ni baada ar-rukuu. Idha qala samia Allahu liman hamida Allahumma rabbana lakal hamdu, hapo anaanza ile kunut. Wa kana yajharu biduaihi, alikuwa akisema kwa nguvu dua hii ya kunut. Wa yarfa'u yadaihi, na anainua mikono yake katika hii kunut. Wa yu'minu man khalfahu, na wanaitikia amin walio nyuma yake. Wa kana yaqnutu fi salawati alkhamsi kulliha, alikuwa akikunutu katika sala tano zote. Kunuti hii ya nazila alikuwa akikunuti katika sala tano zote. Lakinahu kana la yaqnutu fiha illa idha daa liqaumin au ala qaumin, daa lahu au daa alayhi. Farqun baina daa lahu na daa alayhi. Daa lahu ni kheri, kumwombea kheri. Daa alayhi ni shari, kumwombea shari. Idhan lakinahu kana la yaqnutu fiha, ilikuwa hafanyi kunuti katika sala hizo tano, illa idha daa liqaumin au ala qaumin, isipokuwa akiwaombea watu kheri au akiwaapiza watu shari, ndio anafanya hiyo kunuti katika sala tano zote, baada rukui fi rak'ati al-akhira. Farubbama qala Allahumma anju al-Walid ibn al-Walid wa Salamah ibn Hisham wa Ayyash ibn Rabi'a ibn Abi Rabi'a, Allahumma ashdud wata'ataka ala Mudhar waj'alha sinina kasini Yusuf, Allahumma al'an Lahyan wa Ri'lan wa Dhakwan wa Asiya asat Allah wa rasulahu. Hizi ni dua alizokuwa akiziomba kwa hao aliyowaapiza na wengine kuwaombea. Allahumma anjul Walid ibn al-Walid, muokoe al-Walid ibn al-Walid na Salama ibn Hisham na Ayyash ibn Abi Rabi'a. Allahumma ashdud wata'ataka ala Mudhar. Hapa anaombea na kuwapiza kabila hilo la Mudhar. Allahumma ashdud wat'ataka ala Mudhar waj'alha sinina kasini Yusuf. Allahumma al'an Lahyana wa Ri'lan. Haya ni makabila, kabila la Lahyan na Ri'l na Dhakwan na Asiya. Asati llaha wa rasulahu, hawa wamemwasi Allah na mtume wake.
Thumma kana yaqulu idha faragha min alqunut Allahu akbar fayasjudu, akishamaliza kukunut Allahu akbar ile ya kusujudu, ana sujudu na kuleta tashahud na kutoa salamu. Alqunutu fil witri, kunuti katika witri. Wa kana sallallahu alayhi wasallam yaqnutu fi rak'ati alwitri ahyanan, na alikuwa Mtume sallam akikunutu katika rakaa ya witri ahyanan, mara nyingine, si kila siku, ahyanan. Wayaj'aluhu qabla ar-ruku, na akijalia hiyo kunut kabla ya kurukuu katika witri. Kunuti ya witri mara nyingi Mtume alikuwa akiifanya kabla rukuu. Ile ya nazila ilikuwa akiifanya baada rukuu, lakini hii ya witri mara nyingi, pamoja na kwamba imepokewa kwamba mara nyingine ilikuwa akifanya baada rukuu pia, lakini sana sana alikuwa akifanya kunutul witri kabla rukuu. Wa'allama al-Hasan ibn Ali radiyallahu alayhi radiyallahu anhu an yaqul, alimfundisha al-Hasan ibn Ali mjukuu wake radiyallahu anhu, alimfundisha aseme idha faragha min qira'atihi fil witri, akimaliza kusoma katika salatul witri ile rakaa ya mwisho, alimwambia aseme Allahumma hdini fi man hadait wa afini fi man afait wa tawallani fi man tawallait wa barik li fima a'tait wa qini sharra ma qadait fa innaka taqdi wa la yuqda alayk wa innahu la yadhillu man walait wa la ya'izzu man adait tabarakta rabbana wa ta'alait la manja minka illa ilayk, la manja minka illa ilayk. يقول الشيخ بازمول حفظه الله في هذا الفصل مسائل وهي التالية. المسألة الأولى تعريف القنوت في اللغة، maelezo ya kunuti katika lugha. يقول مادة قنت تدور على معنى الطاعة والخير في الدين. قنت، فعل قنت يدل على معنى الطاعة والخير في الدين، والأصل فيها الطاعة. أصل katika neno qanata ni taa, yuqalu qanata yaqnutu qunutan. ثم سمي كل استقامة في طريق الدين قنوتا, kisha ikaitwa kila istiqama, ile iltizam, kila iltizam katika njia ya dini ikaitwa kunuta. Hadha mu'jam maqaisi lugha, hiyo ni katika lugha. Wa fi shar'i bihasabi ma yustafadu min al-ahadith huwa akhiru salati al-layl, wa kisheria kwa kulingana ya faida zinazochukuliwa katika hadithi, qunut ni mwisho wa sala ya usiku. Huwa akhiru salati al-layl, ni mwisho wa sala ya usiku. Wa hiya rakaatu shaf'in thumma witrun biwahida, ni rakaa za shafi mbili mbili, mbili mbili kisha witri moja. Washafi'i walwatri ni vitu viwili viwili ndio shafi, watri ni witri moja. Kwa hiyo hiya rakaatu shaf'in thumma witrun biwahida au bithalathi muttasilat, au rakaa tatu zilizoshikana ni witri pia sunna. Sunna ni mtu kuswali mbili mbili halafu moja ndio ya witri, au kuswali tatu kwa pamoja witri pia, biduni julusin fi wasatihinna, bila kukaa tashahud katika ile ya katikati. Yani ukimaliza rakaa mbili wainuka bila kukaa tashahud, halafu wasali moja ya witri, Na tashahud. Au bi khamsin muttasilatin yajlisu fi akhirihinna, au rakaa tano muttasilat, zenye kushikana bila kukaa tashahud, anakaa katika rakaa ya mwisho. Au bi sab'in muttasilatin yajlisu fi sadisa wasabi'a, au kwa rakaa saba muttasilat anakaa katika rakaa ya sita tashahudi ya kwanza, halafu anainuka ya saba anakaa tena tashahudi ya mwisho. Ikiwa atasali saba, ikiwa atasali saba moja kwa moja, ya sita anakaa tashahudi ya kwanza, baada ya tashahudi al-awwal hatoi salamu, anainuka anamalizia rakaa moja na tashahud. Au bitisin yajlisu fi thamina wattasia, au rakaa tisa, akisali rakaa tisa mbili mbili atakaa katika rakaa ya nane. Rakaa ya nane anakaa tashahudi ya kwanza, anatoa salamu, halafu anasali moja ya tisa. Au yusalli mathna, au anasali rakaa mbili mbili, thumma yutiru biwahida, kisha anasali witri moja, kama ilivyo katika hadithi salatu llaili mathna, fa idha khashiya ahadukum as-subha falyutir. Sala usiku ni rakaa mbili mbili, mtu akiogopa kwamba asubuhi ikafika anasali witri moja. Faqunutu alwitri huwa ad-du'a alladhi yad'u bihi almusalli fi akhir rak'atin min salati al-layl. Kunuti ya witri ni ile dua ambayo mwenye kusali anaiomba katika rakaa ya mwisho ya hiyo sala ya usiku. Almas'alatu thaniya madhahibu ahli alilmi fi alqunut lilwitri hiya taliya. Madhahib ya ahli alilmi katika kunuti ya witri ni kama ifuatavyo. Yaqul unzur alfiqh alislami wa adillatahu الموسوعة الفقهية الكويتية. مذهب الحنفية يقنط في صلاة الوتر في جميع العام. Madhhabi ya Hanafia ni kwamba mtu analeta kunuti katika sala ya witri mwaka mzima. Wala kunuta fi shay'in min as-salawat siwa al-witri. Kwa Ahnaf hakuna kunutu katika sala yoyote isipokuwa sala hiyo ya witri tu. Wayaqnutu fihi ba'da al-qira'ati qabla ar-ruku', na atakunutu katika hiyo witri baada ya kusoma kabla ya kurukuu. وذهب الطحاوي رحمه الله أنه لا بأس بالقنوت إذا وقعت فتنة أو بلية. Sio vibaya kukunuti ikitokea fitna au balaa lolote, sio vibaya kukunuti, na ndio hiyo kunutu nazila hiyo. Wa mahalluhu indahum fi rak'ati al-akhira min as-salawati al-jahriya min as-salawati al-khams, mahali pa kunuti kwao ni katika rakaa ya mwisho ya sala zile za jaharia katika sala tano. Rakaa ya mwisho ile baada rukuu ndiyo aleta hiyo qunut, dua al-qunut. Warujiha anna mawdi'a al-qunut fi an-nazila ba'da ar-rukuu, imetiliwa nguvu kwamba mahali pa kunuti katika nazila, ikiwa kuna lile nazila, hii ni baada ar-rukuu. Wa dhahiru kalamihima annahu la yushra'u al-qunut fi ghairi al-witri, dhahiri ya maneno yao Ahnaf ni kwamba haitakiwi kukunuti isipokuwa katika sala ya witri. Lakin nassa alayhi at-Tahawi fi mukhtasarihi safha 28 wa kalamuhu fi Fath al-Qadir muhtamilu ad-dilala ala al-qawl bihi fi al-madhhab indahum wallahu a'lam. Kwa hiyo kwa Ahnaf ni kwamba al-qunut li salati al-witri faqat, Hakuna sala yoyote ambayo inafanywa qunut isipokuwa sala ya witri, na kunuti inakuwa baada ar-ruku', qabla ar-ruku', isipokuwa kunuti nazila ndiyo baada ar-ruku'. Madhhabu al-Malikia alqunutu fi salati subhi fadila. Kwa madhhabu ya Malikia ni kwamba qunut katika salatu subhi ni sunna fi rak'ati thaniya, katika rakaa ya pili, fi jamii al-am, katika mwaka wote. Wayukhayyaru fi fi'lihi qabla ar-ruku'i wa ba'dahu, na mtu anakhiarishwa katika kuleta hiyo qunut kabla ar-ruku' au baada yake kwa Malikia. Wala yusannu al-qunutu fil witri, wala haisuni qunuti katika witri. Wa fi riwaya illa fi nisfi al-akhir min Ramadhan, isipokuwa katika nusu ya mwisho ya Ramadhani kuanzia 16 pale na kuendelea ndio inaletwa kunuti katika witri Ramadhani. Fala qunuta linazila inda almalikia, hakuna kunuti katika nazila kwa hawa Malikia, hawana kunuti hiyo ya nazila. Madhhabu Shafi'ia yaqnutu ba'da raf'i ra'sihi min ar-rak'ati ath-thaniya min as-subh idha faragha min qawlihi rabbana lakal hamd. Anakunuti mtu baada ya kuinua kichwa chake katika rakaa ya pili ya asubuhi akimaliza kusema rabbana lakal hamdu, yaqulu allahumma ahdini fiman hadait fi jami'il am, mwaka mzima. ويقنط بعد الركوع في الوتر في النصف الأخير من شهر رمضان, na anakunuti baada ya rukuu katika witri katika nusu ya mwisho ya mwezi wa Ramadhan, kama ile madhhabu ya Malikia. Fi jamii al-am pia nusu ya mwisho. Wayaqnutu ba'da ar-rukuu, na atakunutu baada ya rukuu fi al-witri fi an-nisfi al-akhir min shahr Ramadhan. Wayaqnutu lin-nazila fi as-salawati al-khams. Madhhabu ya Shafi'ia ina mtu anakunutu kwa nazila katika sala tano. انظر اختلاف مالك والشافعي، اختلاف الحديث ومختصر الخلافيات والحاوي. وكلامهم مشعر بأن لا قنوت للنازلة، لكن نص عليه في المجموع أو نص عليه في المجموع. Maneno yao wanafahamisha kwamba hakuna kunuti ya nazila, lakini imetajwa katika majmuu ya Imamu Ash-Shafi'i kwamba ipo kunuti ya nazila. Wadhakara annahu as-sahihu al-mashhur alladhi qata bihi al-jumhur, ikatajwa kwamba hiyo ndiyo kauli sahihi ambayo ni mashhur walioikata na kuisema jumhur maulama wengi. Madhhabu al-Hanabila yuqnatu fil witri fi rak'ati al-akhira, huletwa kunuti katika witri katika rakaa ya mwisho, fi jamii al-am, katika mwaka mzima, baada ar-ruku'i au baada al-qira'ati qabla ar-ruku', baada ya kurukuu au baada ya kusoma kabla ar-ruku', yote yote mbili, baada al-qiraa halafu ndio rukuu asome hiyo qunut, au qabla al-qira'ati qabla ar-ruku' au baada ar-ruku'. Wa yukrahu al-qunut fi ghairi al-witri. Madhhabu ya Hanabila ni kwamba ni makruhu kunutu katika isiyo kwa sala ya witri, illa an yanzila bil muslimina nazila ghaira at-ta'un, isipokuwa likishuka kwa Waislamu balaa isipokuwa ta'un, liannahu lam yathbut al-qunut fi ta'un Amwas wala fi ghairihi, sababu haikuthibiti qunut katika ta'uni ya Amwas wala ta'uni nyingine.
Fayuqnatu liraf'i tilka nazila, kwa inaletwa kunuti kwa ajili ya kuondosha hilo balaa. Wa hal mahallu alqunuti alfajr khassa au alfajr walmaghrib au jami'u salawat? Thalath riwayat. Je, mahali pa kunuti hiyo kunutu annazila ni alfajri peke yake au ni fajri na maghrib au ni sala zote tano? Hapo pana thalathu riwayat, riwaya tatu. انظر المغني والشرح الكبير ونيل المآرب. وقال ابن حزم رحمه الله في المحلى: القنوت فعل حسن، قنوت ni jambo zuri. Wa huwa ba'da ar-raf'i min ar-ruku', na kunuti ni baada ya kuinuka katika rukuu. Fi akhiri rak'atin min kulli salati fardhi, katika rakaa ya mwisho ya kila sala ya faradhi. As-subh wa ghayru as-subh, hiyo ni asubuhi au isiyokuwa asubuhi. Wa fil witri, na katika witr. Faman tarakahu fala shay'a alayhi fi dhalik, mwenye kuacha kunut hakuna lolote juu yake. Wa huwa an yaqula ba'da qawlihi rabbana walakal hamdu allahumma hdini fiman hadait wa afini fiman afait, wa yad'u liman sha'a wa yusammihim biasma'ihim, atamuombea anayemtaka na kuwataja kwa majina yao, in ahabba, akipenda. Fa in qala dhalika qabla ar-ruku' lam tabtul salatuhu bidhalik, akifanya hivyo kabla ya kurukuu swala yake haibatiliki kwa hivyo. Wa amma sunna falladhi dhakarnahu, ama sunna ni hiyo tuliyotaja. Almas'alatu thalitha arrajihu fi dhalik jawazu qunuti alwitri ba'da alqira'ati qabla ar-ruku'. Kauli yenye nguvu katika hilo ni kujuzu kunuti ya witri baada ya kusoma Fatiha na sura kabla ar-ruku', kunuti ya witri. Wa baada ar-ruku' pia, na baada ya kurukuu. Wal afdalu, lakini kabla ar-ruku', yajuzu baada ar-ruku' na kabla ar-ruku', lakini bora zaidi ni kabla ar-ruku', kisha baada ya kunut arukuu. Fa innahu al-manqulu an jumhuri sahaba, kwani hilo ndio lilonukuliwa kutokana na kundi la masahaba. Wayadullu ala jawazihi qabla ar-ruku' ma jaa an Asim, inafahamisha kujuzu kukunutu kabla ar-ruku' iliyokuja kutokana na Asim. Qala sa'altu Anas ibn Malik 'anil qunuti faqala qad kana al-qunutu qultu qabla ar-ruku'i aw ba'dahu qala qablahu qala fa inna fulanan akhbarani 'anka annaka qulta ba'da ar-ruku' faqala kadhab innama qanata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ba'da ar-ruku'i shahran urahu kana ba'atha qauman yuqalu lahumul qurra'u zuhaa 70 rajulan ila qaumin minal mushrikin. Asema nilimuuliza Anas bin Malik kuhusu kunuti, akasema ilikuwepo ipo kunuti. Nikamwambia kabla rukuu, nikamuuliza kabla rukuu au baada, akasema kablahu. Qala fulani aliniambia kwamba wewe unasema ni baada rukuu, faqala kadhab, amesema urongo. Inma qanata Rasulullah sallam ba'da rukuu shahran, Mtume alifanya kunuti baada rukuu mwezi mmoja. Urahu kana ba'tha qauman, nadhania aliwapeleka watu yuqalu lahumul qurra'u, wanaoitwa wasomaji Qur'ani, kiasi cha watu 70, masahaba 70. Aliwapeleka ila qaumin minal mushrikin, kwa watu washirikina, duna ulaika. Wakana bainahum wa baina rasulillahi sallam ahadun, walikuwa hao washirikina baina yao na baina ya mtume wa Allah kuna ahadi.
Ahadi ya kutopigana baina ya pande mbili. Hao walipofika wakawaua au masahaba 70 wakauawa. Ndio hapo Mtume alipowaapiza wale, ndio alipowaapiza hao kabila hili la Ri'il na Dhakwan na Asiya. Kwa hii ni qunut an-nazila. Faqanata Rasulullah sallam shahran yad'u alayhi, Mtume akakunuti mwezi mmoja anawaombea shari wale waliowaua masahaba. Akhrajahu al-Bukhari fi kitab al-Witri babu al-qunuti qabla ar-ruku'i wa ba'dahu. Al-Imam al-Bukhari ameweka unwani hiyo, babu al-qunuti qabla ar-ruku'i wa ba'dahu, tahta raqm 1002. واللفظ له. وأخرجه مسلم في كتاب المساجد ومواضع الصلاة باب استحباب القنوت في جميع الصلاة، قنوت نازلة، تحت رقم 677. ووجه الدلالة أن جواب أنس رضي الله عنه بأن موضع القنوت قبل الركوع، جواب لأنس رضي الله عنه kwamba mahali pa kunuti ni kabla ya kurukuu, inma muraduhu bihi fi qunuti alwitri, maksudio yake ni kunuti ya witri ndiyo kabla rukuu, bidalili annahu bayyana fi tamami kalamihi anna qunuta an-nazila ba'da ar-rukuu, kwa dalili ya kwamba alibainisha katika ukamilifu wa maneno yake kwamba kunuti ya nazila hii ni baada ar-rukuu, lakini kunuti ya witri ni kabla ar-rukuu. An Alqama inna ibn Mas'ud wa ashab an-nabi sallallahu alayhi wasallam kanu yaqnutuna fil witri qabla ar-rukuu. Ibn Mas'ud asema na masahaba mtume walikuwa wakileta kunuti ya witri kabla ar-rukuu. Akhrajahu Ibn Abi Shayba. قال حدثنا يزيد بن هارون عن هشام الدستوائي عن حماد عن إبراهيم به. قال ابن حجر رحمه الله في الدراية صفحة 194 تحت الرقم 244 بإسناد حسن. قال الألباني في الإرواء مجلد الثاني صفحة 166 سند جيد وهو على شرط مسلم. وثبت القنوت في الوتر بعد الركوع، pia ilithibiti kunuti ya witri baada ya kurukuu. Faqad jaa an Ibn Sirin anna Ubay ibn Abi Ka'b Ubay ibn Ka'b qanata fil witri ba'da ar-ruku. Ubay bin Ka'b alikunutu katika witri baada ya rukuu. Akhrajahu Abd ar-Razzaq fi al-Musannaf wa akhrajahu fi al-Musannaf المجلد الرابع صفحة 260 تحت رقم 7729 عن الزهري عن أبي بن كعب. والزهري وابن سيرين لم يثبت لهما سماع عمن هو أصغر منه، عمن هو أصغر سنا من أبي بن كعب، فالسند منقطع. هو سند يا أثره منقطع ya Ubay kwamba qanata fil witri ba'da ar-ruku', sanadi hii ni munqati. Lakin yashhadu lahu ma thabata an Urwa an Abd al-Rahman ibn Abd al-Qari عند ابن خزيمة وأثر ابن مسعود صحيح. إبراهيم مراسيله عن ابن مسعود صحيحة عن قتادة عن الحسن إن أبيا أما الناس في خلافة عمر فصلى بهم النصف من رمضان لا يقنط. Ubay aliwakalia imamu watu katika khilafa ya Umar akawasalisha nusu ya Ramadhani ikawa haleti kunut. Falamma madha nisfu qanata ba'da ar-ruku, ilipopita ile nusu ya kwanza akawa na kunutu ba'da ar-ruku. Falamma dakhala al-ashru Abaqa wa khalla anhum fasalla bihim al-ashr Muadh al-Qari fi khilafati Umar, alikimbia akaondoka akawasalisha zile siku 10 za mwisho Muadh al-Qari katika ukhalifa wa Umar. Akhrajahu Ibn Abi Shayba. Wa fi sanad al-Hasan yurwa an Ubay ibn Ka'b wa inma yurwa anhu biwasita wa lam yadrikuhu. Hadha Jami' at-Tahsil safha 165, Tuhfatu at-Tahsil. لكن يتقوى بما في رقم 2 وبما جاء عن عمر بن الخطاب في قنوت الوتر من طريق ابن سيرين فانظره فيرتقي إلى الحسن لغيره. حديث ضعيف ikiwa udhaifu wake sio mkubwa, ikiwa udhaifu wake sio mkubwa, rawi sio kadhab. Sasa zile hadithi dhaifu zikiwa ni nyingi, mbili tatu, kwa maana moja, inapanda inakwenda kwenye daraja al-hasan li ghairihi, inatumiwa. Hadithi dhaifu zikiwa nyingi, zimekuja kwa njia nyingi kwa maana ile ile moja, yartaqi ila darajati al-hasan li ghairihi. Wa an Hisham ibn Hassan anna al-Hasan wa ibn Sirin kana yaqnutani fi al-witri qabla ar-rak'a, walikuwa kikunuti katika witri kabla ya rukuu. وسنده صحيح عن ابن سيرين. أما عن الحسن فحسن لغيره، إذ في السند هشام بن حسان الأزدي قال في التقريب ثقة من أثبت الناس في ابن سيرين. وفي رواية عن الحسن وعطاء مقال، لأنه قيل كان يرسل عنهما. وعن علي بن باشاني قال كان عبد الله يقنط بعد الركوع في الوتر، alikuwa akikunutu baada ya rukuu katika witri. Wa kana yarfa'u yadayhi, alikuwa akiinua mikono yake katika kunuti. Wa an Abdullah ibn Ahmad ibn Hanbal qultu li abi wa man qanata fil witri wa man qanata fil witri yarka'u qabla alqunuti au ba'dahu. Asema nilimuuliza baba yangu alimamu Ahmad, anayekunuti katika witri atarukuu kabla alqunuti au ba'dahu? Qala ba'da arruku'i idha rafa'a ra'sahu, akasema baada ya kurukuu akiinua kichwa chake anasoma ile kunut. Waqala marratan wa akhtaru an yaqnuta ba'da ma yarfa'u ra'sahu min arrukuu, na khitari mtu wa kunuti baada ya kuinua kichwa chake katika rukuu. Hadha في مسائل عبد الله لأبيه أحمد بن حنبل صفحة 90 المسألة رقم 320. قال عبد الله بن أحمد بن حنبل سألت أبي عن القنوت في صلاة الصبح أحب إليك قبل الركوع أم بعد الركوع؟ Nimuuliza baba yangu kuhusu kunut katika salatu subhi, unapenda kwako au kabla rukuu au baada kunuti ya subhi? Aiwa, akamuuliza tena kunuti katika salatu subhi unapenda iwe kabla rukuu au baada rukuu? Wa fil witri ahabbu ilayka am tarkuhu? Qala abi amma alqunutu fi salati alghadah fa in kana alimamu yaqnutu mustansiran liaduwin hadarahu fala ba'sa bidhalik, ikiwa imamu anakunutu kwa ajili ya kutaka nusra ya adui aliyefika sio vibaya, ikiwa ni nazila hii sasa. Ikiwa imamu anakunutu katika sala ya asubuhi, yaknutu mustansiran liaduwin hadarahu fala basa bidhalik, ala maana ma ruwiya an nabii sallam annahu daa liqaumin au ala qaumin, kwa maana kwamba mtume aliwaombea watu au aliwaapiza watu shari. Fala ba'sa bilqunuti fil fajri, hapo itakuwa sio vibaya kuleta kunuti katika alfajri. Wa amma ghairu dhalika fala yuqnatu, ama vinginevyo haisomwi kunuti katika salatu subhi. Wa yuqnatu ba'da ar-rak'a fil fajri, Na anakunuti au inakunutiwa baada ya rukuu katika salatu alfajr. Wa fil witri ba'da ar-rak'a idha huwa qanata, na katika witri ni baada ya rukuu ikiwa atarukuu. Qala sami'tu abi yaqulu ikhtara al-qunuta ba'da ar-rak'a لأن كل شيء يثبت عن النبي صلى الله عليه وسلم في القنوت إنما هو في الفجر لما رفع رأسه من الركعة. Asema alikhtari baba yangu kukunuti baada ya rukuu, sababu kila hadithi inayothibiti kwa Mtume sallam katika kunuti inakuwa katika alfajr alipoinua kichwa chake mina rukuu. Faqala sallam, baada ya kuinua kichwa chake, qala Allahumma njul Walid ibn al-Walid wa Salamah ibn Hisham. Wa qunutu al-witri aidan akhtaruhu ba'da ar-rukuu, kunuti ya witri pia na ikhtari baada ya rukuu. Hii ni kauli ya nani? Alimamu Ahmad. Walam yasiha an nabii sallam fi qunuti alwitri qabl au ba'd shay'un, haikusihi kutoka na mtume katika kunuti ya witri kabla rukuu au baada yake hadithi yoyote. Hii ni masailu Abdillahi liabihi Ahmad ibn Hanbal, safha 91 ila 92, المسألة رقم 323. وقال ابن أبي شيبة بعد روايته عن أشعث عن الحكم عن إبراهيم قال عبد الله لا يقنط السنة كلها في الفجر، hakunuti mwaka mzima katika alfajr. Wa yaqnutu fil witri kulla laila qabla ar-ruku, na anakunutu katika witri kila usiku kabla ya kurukuu. Qala Abu Bakar hadha alqawlu indana. وقال محمد بن نصر المروزي سئل أحمد عن القنوت في الوتر قبل الركوع أم بعده، وهل ترفع الأيدي في الدعاء في الوتر؟ فقال القنوت بعد الركوع ويرفع يديه، قنوت بعد الركوع na atainua mikono yake. Wadhālika ala qiyasi fi'li an-nabii sallam fi al-qunut fi al-ghadah. Hii ni kwa kukisia kunuti ya Mtume sallam katika sala ya subuhi. Wa kana Ishaqu yakhtaru al-qunuta ba'da ar-ruku'i fi al-witr. Ishaq adhunnu Ibn Rahawayhi ana khitari kukunuti baada ya rukuu katika witri. Qala Muhammad ibn Nasr wa hadha ar-ra'yu akhtaruhu. Qultu wal qiyas fi ahkam al-qunut ala salati al-ghadah yu'ayyiduhu anna ma jaza fi'luhu fi salati al-fardh jaza fi salati an-nafl, linalojuzu kulifanya katika sala ya faradhi pia inajuzu kulifanya katika sala ya sunna. Faidha tadhakkarna anna ad-dalila qa'imun ala mashru'iyyati al-qunut fi as-salawati al-khams wa minha al-maghrib wa hiya witru an-nahar fa ashbahu shay'in hiya biwitri al-layl. Asema tukikumbuka kwamba dalili imesimama sunna ya kukunuti katika sala tano, wa minha al-maghrib, katika sala hizo ni salatu al-maghrib ambayo ni witri ya mchana. Fa ashbahu shay'in hiya biwitri al-layl, hiyo inafanana zaidi na witri ya usiku. Wa qanata ar-rasulu sallallahu alaihi wasallam fi salati al-maghrib, mtume alikunut katika salatu al-maghrib. Fa ahkamu al-qunuti fi witri an-nahari hiya ashbahu shay'in bi ahkami al-qunuti fi witri al-layl, hukmu za kunutu katika witri ya mchana zinafanana zaidi na hukmu za kunuti katika witri ya usiku. Witri ya mchana ni salatul maghrib. Wal aksu sahih. Waliyulahadh anna hadha laysa biqiyas mujarrad idh ma'ahu min fi'li as-sahaba ma lahu hukmu ar-raf'i, kuna vitendo vya sahaba ambavyo vina hukmu ya marfu. والمقصود أن القنوت في الوتر يشرع بعد القراءة قبل الركوع في الركعة الأخيرة. Kunuti ya witri inatakiwa ni sunna ifanywe baada ya kusoma kabla rukuu katika rakaa ya mwisho. Wa yushra'u ba'da ar-ruku'i fiha, pia ni sunna Baada ya kurukuu katika hiyo raka ya mwisho. Wal aktharu min fi'lihi sallam qabla ar-rukuu, lakini sana sana ya vitendo vya Mtume alivyokuwa akifanya kunuti ni kabla ar-rukuu ya witri, lithubuti nafsi bihi anhu sallallahu alaihi wasallam, kwa kuthibiti hiyo nafsi kutokana na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa thubutu dhalika an jumhuri sahaba, pia kuthubutu hilo katika kutokana na kundi la masahaba. Wallahu a'lam. Kwa hiyo ni ikhtilafu ya maulama kuhusu mahali pa kunuti. Je, ni kabla rukuu au baada rukuu? Wallahu a'lam.